Wapenzi wa Bunge, mapema siku ya leo tumeamshwa na habari ya kusikitisha kidogo kutoka kwake Miss Tanzania wa 2001. Hapa tunamzungumzia Jacqueline Ntuyabaliwe, maarufu zaidi kwa jina la Jacqueline Mengi, kwa sababu aliwahi kuolewa na tajiri Reginald Mengi na wakapata watoto wawili wa kiume ambao ni mapacha. Lakini pia tunafahamu vitu vingi ambavyo vilitokea baina ya Jacqueline Mengi na marehemu Reginald Mengi, kifo chake na sakata zima ambavyo lilikuwa na stori zote ambazo zilitokea kipindi Reginald Mengi amefariki dunia. Na siku ya leo mapema Jacqueline Mengi ameamka na stori ambayo inahusiana na kile ambacho kinaendelea nyumbani kwake, na ameamka akafahamisha watu wake wa karibu, lakini akautangazia umma kile ambacho kimetokea, akitupa lawama za hapa na pale kwa insurance company kwa kutokutoa support na vitu kama hizo. Alichokifanya Jacqueline Mengi, aliposti clip video ambazo zimeonyesha loss ama hasara ambayo ameipata nyumbani kwake baada ya mafuriko kutanda nyumbani kwake na kusababisha hasara kadha wa kadha. Na alichokifanya baada ya kuposti hizo clip za video, aliambatanisha na caption ndefu sana ambayo aliandika kwa lugha ya Kiingereza na nimetafasiri ili tuweze kuelewana. Alichokiandika Jacqueline Mengi kilikuwa kinasema: hapa ni nyumbani kwangu baada ya mafuriko, uharibifu ni mkubwa mno. Hizi video zinaonyesha baadhi ya vitu ambavyo vimeharibiwa. Kitu cha kwanza baada ya yote haya kutokea, nililia sana na kuchoka sana, na nadhani ingekuwa hivi hivi kwa yeyote ambaye angekumbwa na janga kama la kwangu. Nimelia kwa sababu nimepoteza vitu vingi sana, na ni kwa sababu pia vitu vingi vilivyokuwa ndani vilikuwa ni vya thamani. Ni vitu ambavyo vinanikumbusha mimi na mapacha wangu kuhusu baba yao. Vingi vilikuwa ni vitu vyenye kumbukumbu za baba wa watoto wangu. Wakati nalia nikiwa nimekaa sakafuni, mapacha wangu walikuja na kunikumbatia ili wanifariji. Kwa pamoja tulisali na kumshukuru Mungu kwa sababu bado tunaishi. Ni kweli tumepoteza vingi na hatuwezi kuvirudisha, lakini bado tuna mengi ya kumshukuru Mungu, na kubwa zaidi katika yote, bado tuna kumbukumbu ya mazuri yaliyotokea tukiwa tunaishi kwenye nyumba hii. Najua ni wengi mmeathirika na mafuriko na najua inauma kiasi gani. Niwakumbushe tu tushukuru kwa kila jambo. Mungu awabariki wote. Hayo ni maneno ya kwake Jacqueline Mengi akijaribu kuelezea kile ambacho kimetokea nyumbani kwake na hasara ambayo ameipata. Imekuwa ni moja kati ya kitu kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ambacho kimetengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia maoni ya watu yakawa kama yote kuhusiana na hiki kitu ambacho kimemtokea Jacqueline Mengi. Baada ya Jacqueline Mengi kulalamika kwenye ukurasa wake wa Instagram, wananchi pia wakamshukia kwenye comment section, na yeye akaamua kuwa block baadhi ya watu ambao wamemchefua kwa komenti zake. Kuna baadhi ya maneno ya wananchi ambayo yalimkera sana na akajikuta akiwalima block ili tu kupunguza maumivu ya kile ambacho yeye anaendelea kukipitia, huku pia baadhi wakiona ni masihara. Na kusomea baadhi ya comments za waja kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Jacqueline Mengi. Kuna huyu alimwambia labda mizimu ya mama mwenye nyumba imekasirika na inataka watoto wake waishi hapo. Kuna mwingine pia akaweza kumwambia hii ni staged na umeifanya tu feki. Maji kujaa ni sawa, lakini friji na hivyo vitu vingine umevisteji ili upate pesa nyingi. Ikumbuke tu nyumba anayoishi Jacqueline Mengi ni nyumba ambayo ilijengwa kwa jasho la Meth ambaye ni mke mkubwa wa marehemu Reginald Mengi, na ana watoto wake. Alikuwa na watoto watatu, mmoja alifariki na wakabaki wawili. Na nyumba hii pia ilikuwa inalipiwa insurance. So muda mwingi sana maji yakijaa, mke wa Jacqueline Mengi, mke wa Reginald Mengi mkubwa ambaye ni Mercy ambaye tayari ameshafariki, alikuwa akifika sehemu ya insurance company, yani huko ambako wanatoa bima za majanga, na anapewa tathmini, hivyo hulipwa pesa kwa kile ambacho kimeharibika. Lakini this time around nyumba imejaa maji na Jackie ametuma ripoti yake na hakuna insurance company ambayo imesogea, na mpaka hivi sasa tayari imepita wiki moja toka kile ambacho kimetokea, na hivyo Jacqueline Mengi ameamua kujitoa fahamu.
Na kuyaleta haya yote kwenye mitandao ya kijamii akitafuta sympathy kwa wananchi. Lakini baada ya yeye kusema alichokisema, comment pia za waja zimekuwa nyingi na wengi wameonekana kuelewa kwamba Jackie amesteji hiji kitu ili aweze kupata chochote kitu. Na East Media tukafuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na hili sakata kwa watu wa familia wa kwake Jacqueline Mengi, na wakawa na vitu na maoni tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Na kwa mujibu wa wanafamilia wanasema uwezekano wa Jackie kulipwa na insurance haupo kabisa, kwa sababu tu Jacqueline Mengi anapenda sana pesa za haraka na matokeo yake ataishia pabaya. Amekuwa akifake accident ili tu aweze kuclaim insurance, na hii ni kinyume cha sheria, na pale atakapoacha kiburi na kuwa msikivu, basi Jacqueline Mengi atajifunza vitu vingi sana. Kwa hivi sasa Jacqueline Mengi inasemekana anapewa pesa ya matumizi kila mwezi mpaka pale ambapo mapacha wake watafikisha umri wa miaka 18. Na familia wanadai kwamba huwa wanampa dola za Kimarekani 5,000 kila mwezi, lakini mara zote amekuwa akidai hazimtoshi, na hivyo wafanyakazi wake wa ndani, walinzi, insurance ya magari, petroli na insurance ya nyumbani, bima za afya na holiday package zote huwa zinalipwa na kampuni, na yet bado kampuni wanajaribu kurudisha kampuni ambapo mahali ambapo marehemu Mercy ambaye ni mke mkubwa kwake Reginald Mengi aliiacha, kwa sababu mpaka hivi sasa imeteteleka sana. Kama mnakumbuka, Jacqueline Mengi pia alitumia sana fursa wakati Reginald Mengi ni mgonjwa, alikuwa akiitumia kama fimbo ya yeye kujiingizia kipato, na aliweza kuingizia hasara nyingi sana, kampuni ikaingia kwenye madeni ya kutosha tu. Na kwa mujibu wa wanafamilia wanadai kwa hivi sasa wanajaribu kufiksi kile ambacho Jacqueline Mengi amekiharibu. Yamekuwepo mengi sana ambayo yamesemwa na wanafamilia, haya ni baadhi tu, lakini kwako we mbunge, una maoni gani kuhusiana na kitu ambacho Jacqueline Mengi amekifanya? Yupo sahihi ama anazidi kujiharibia? Maoni yako ni muhimu sana, drop comment yako hapo chini, alafu kama kawaida yangu nitapita kujua mtizamo wako. Usisahau pia kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.